Waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, Makamu Mwenyekiti Jukwaa la Wahariri Tanzania Bakari Machumu, viongozi wetu kutoka wizarani, wafanyakazi wa wizara tulioko hapa, wahariri, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nachukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha wote katika taasisi yako ya Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Natumaini kwa wanahabari tunafahamu kwamba COSTECH ipo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sio wageni sana kufanya kazi na nyie, kwa karibuni kwa mara nyingine COSTECH, taasisi ya umma kwa ajili ya kuwa save Watanzania wote. Nichukue nafasi pia kuishukuru wizara kuichagua COSTECH kwa ajili ya kuwa hosti hii shughuli ya leo. Lakini machache niseme kwamba tunathamini sana kazi za wanahabari, hasa sisi tunaofanya majukumu ya kuratibu. Wanahabari ndo ofisi yetu nyingine ya kutufanya kufika kwa wananchi kujua tunafanya nini, na tumekuwa kila siku tunajifunza kuona namna gani nzuri ya kufanya kazi na wanahabari. Tumekuwa na mafunzo ya kikanda mara kwa mara kusudi wanahabari wasaidie kufikisha habari zetu kwa wananchi, hasa hasa kwa ile miradi ambayo inafanyika kule kanda husika. Mwaka jana, mwaka wa fedha ulioishia, tulifanya kule kanda ya kaskazini kwa maana ya Kilimanjaro na Arusha. Lakini pia tumejitahidi mwaka huu mwezi wa tatu tuliita wahariri wa habari tukakutana nao hapa COSTECH kuendelea kuona namna gani tunafanya kazi pamoja kusudi kazi tunazozifanya zifike kwa wananchi. Lakini Sabasaba mwaka huu, kwa wale tuliweza kufika Sabasaba kule, tumekuwa mashuhuda, tumepata mrejesho kwa maana feedback kubwa sana, kwa maana ya kwamba bado kuna mengi ambayo serikali inafanya kupitia COSTECH lakini hayajulikani sana. Tulipata bahati ya kupata viongozi wengi kutembelea, wanahabari walifanikiwa kurusha yale ambayo yalisemwa pale, lakini mengi ilikuwa ni kwamba kuna vitu vingi vizuri vinafanyika COSTECH, serikali inafanya kupitia COSTECH, lakini havijulikani sana. Kwa maana hiyo niliongea na Da Silvia hapa kwa maana ya kwamba ikiwezekana, Mheshimiwa Waziri, tarehe 16 mwezi wa 8 tuwe na kama tunasema ni media symposium ya COSTECH, kusudi yale ambayo COSTECH inafanya kwa niaba ya serikali na tunayafanya kusudi yawe na tija kwa wananchi, wananchi waweze kuyafahamu vizuri zaidi kupitia kwetu wanahabari, kusudi ile tija inayokusudiwa iweze kuwafikia wananchi. Kwa hiyo niseme hapa Mheshimiwa Waziri kwamba tarehe 16 mwezi wa 8 tunakusudia kama ratiba yako ikiruhusu tuwe na hiyo media day.
Natamani tupige makofi kuashiria na sisi tunakubali.
Tutajitahidi kuwa na baadhi ya product, baadhi ya hawa wabunifu, watafiti, lakini kikubwa zaidi ni sisi wenyewe tukiongozwa na idara yetu ya sayansi na teknolojia kutoka wizarani kule, kukutana na nyie wanahabari, kuwaonyesha na kusema kwamba nini tunafanya. Kwa hayo machache nirudie kushukuru na tukitumaini kwamba tutashiriki kwa ukamilifu sisi wanahabari kusikiliza, kujadili yale ambayo tumeitiwa leo. Mheshimiwa Waziri, nashukuru na karibuni COSTECH.
Asante sana, naomba tumpigie makofi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Kaka yangu Profesa Adolf Mkenda, Mkurugenzi Mkuu wa COSTECH Dr. Amos Nungu, Mkurugenzi wa elimu, waratibu, wahariri mliopo hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, tunafurahi kushiriki katika mkutano wa leo na tukitambua kabisa kwamba nchi yetu iko katika mapinduzi makubwa sana sana ya kiuchumi, maendeleo na kijamii. Baada ya muda mrefu kushuhudia sekta ya madini na utalii zikishika usukani, sasa tunaanza kuona msukumo mkubwa kwenye viwanda, tunaona msukumo mkubwa kwenye sekta za kilimo, mifugo na uvuvi zikipewa kipaumbele kama ambavyo tuliona kwenye bajeti iliyosomwa bungeni mwaka huu. Lakini hivi vitu vinahitaji kuwezeshwa na miundombinu ikiwemo barabara, umeme na kadhalika. Lakini kuna miundombinu mmoja mkubwa zaidi ambao wenyewe tunaweza tusiuone hivi kwa macho, na hiyo ni sekta ya elimu. Bila kuwa na rasilimali watu, bila kuwa na watu wenye ujuzi, haya mapinduzi yote tunayoyataka yatachukua muda mrefu sana kuweza kufanyiwa kazi. Kwa sisi kama wanahabari ambao ni wahabarishaji, tunalitambua jukumu letu la kuelimisha na tunaelewa umuhimu wa elimu na tunafurahi kuona kwamba kuna mikakati ambayo Mheshimiwa Waziri utakuja kutupitisha kwayo. Tunataka kuona sekta ya elimu ikiwa na uchochezi mkubwa kama ambavyo nchi kama China zimeweza kwenda kwa kasi sana kwa kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye sekta ya elimu, kwa sababu hivi vingine vyote vitakuwepo, lakini bila elimu, bila rasilimali watu, mambo hayawezi kwenda. Kwa hiyo sisi pia katika sekta ya habari tunaangalia, je, elimu yetu katika eneo hili likoje? Na Mheshimiwa Waziri, nikuibie kidogo, juzi na jana nilikuwa katika ziara ya mkoa wa Pwani na Morogoro kwa kofia ya Baraza la Habari Tanzania, ambapo tumetembelea wadau mbalimbali kusikia changamoto zao, vyuo vya uandishi wa habari, lakini pia na vyombo vya habari. Kwa hiyo tunachokiona kwa kifupi ni kwamba kuna masuala yanazungumzwa, watu wanataka uelewa zaidi wa mitaala, wanataka labda mahusiano zaidi kati ya regulators na wao. Watu kama NACTVET na TCU kuwe na mashirikiano, lakini huu mkutano sio wa Baraza la Habari, lakini watapata fursa pengine ya kukuletea ripoti. Lakini nilisema hili kwa sababu ni lile lile la elimu katika waandishi wa habari ambao wanatakiwa waelewe ili waweze kuelimisha umma kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, tuko tayari kuelimishwa leo juu ya mwelekeo wa wizara yako kwa mwaka 2022 na 23, na ambao tutaangalia mikakati ya wizara na nchi kwa ujumla, ili na sisi tuweze kuwa na ufahamu kwanza, alafu pili tuweze sasa kuelimisha jamii yetu kwa ufasaha zaidi. Na nafurahi mkurugenzi Dr. tutalichukua hilo la Media Day, COSTECH Media Day, lituelimishe na sisi ili tuweze kushiriki. Mheshimiwa Waziri, mkurugenzi, waratibu, wahariri na waandishi wa habari, nawashukuru sana. Asante.
Asante sana, tunashukuru sana kwa hilo, na sisi kama wizara tumepokea kwa vitendo kauli ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba kazi iendelee. Kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wizara kuwashukuru sana wadau wetu kwa kuitikia mwito wa kuja siku hii muhimu sana kwetu. Mheshimiwa Waziri, kama wizara tulianza miaka miwili iliyopita kuwa na mikutano na wahariri wa vyombo vya habari. Tulivurugwa kidogo kipindi cha corona, lakini tukasema sasa tuko sawa, tuanze tuendelee mbele. Lengo letu Mheshimiwa Waziri ni kuhakikisha kwamba kila mwaka basi angalau mara mbili tunakutana na wahariri wa vyombo vya habari na wadau muhimu sana wakiwepo influencers. Nimefurahi sana kukuona kakaangu Hakingoi na wengine ambao wanatusaidia sana katika kusogeza mbele habari mbalimbali za maendeleo katika sekta yetu. Na leo sasa tumekutana tena, na kama ulivyoona mwitikio ni mkubwa wa wahariri, lakini pia mwitikio ni mkubwa wa waandishi. Tunawashukuru sana. Karibuni sana sana. Tuweze kumsikiliza waziri wetu, tuweze kuiona Wizara ya Elimu inakwenda wapi na inatupeleka wapi katika taifa letu, na zaidi tuone ni kwa jinsi gani sasa inakwenda kuchangia na kuchagiza maendeleo kama ambavyo amezungumza kiongozi wetu Bakari Machumu. Kwa hiyo ninawashukuru sana wahariri wote kwa kuacha kazi zenu na kuja kuungana nasi, waandishi wa habari na wengine wote. Bila kupoteza muda, naomba sasa nimkaribishe Profesa Adolf Mkenda aweze kuzungumza nasi. Ni waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia. Karibu sana Profesa Mkenda.
Dr. Nungu, ndugu yangu Bakari, Sylvia, wakurugenzi mlioko hapa na waandishi wa habari, wahariri wote, habari za saizi. Nashukuru na mimi vile vile kwa mwitikio wenu mkubwa wa kuja. Sisi tunawahitaji sana. Mnajua elimu na elimu, sayansi na teknolojia ni mambo muhimu sana kwa nchi zote duniani. Ukiangalia nchi ambazo zimeendelea, kigezo kikubwa cha maendeleo yao ni uwekezaji wao katika masuala ya elimu, katika sayansi na teknolojia, sio ukubwa wa nchi. Ndio maana pamoja na kwamba tunajenga Continental Free Trade Area, hata ukiangalia nchi ambazo zimepiga hatua kubwa, hazipigi hatua kubwa kwa sababu zina population kubwa, ila kwa sababu zimewekeza sana kwenye elimu. Kwa hiyo tunaweza tukaunganisha East African Community tukajenga soko kubwa, bila elimu bado tutajikuta tuna changamoto. After all, Singapore ni nchi ndogo kijiografia, lakini imepiga hatua kubwa sana. Kwa wakati tunajitahidi kupanua soko la Afrika, tunahitaji kuwekeza kwenye elimu. Na vile vile nchi haziendelee kwa sababu ya rasilimali za asili, sio madini wala mafuta, ni kwa sababu ya kuwekeza katika elimu. Kwa hiyo kuna mazungumzo mengi na watu wanazungumza sana kuhusu elimu, na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo ya nini kifanyike katika elimu, na ni wajibu wetu sisi kuelezea umma wa Tanzania kwamba ni hatua gani zinachukuliwa ili waelewe na wajue kwamba kweli serikali imejipanga kwa ajili ya kukidhi kiu yao, kuongeza ubora wa elimu na kuhakikisha kwamba elimu inapatikana kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hapa nitazungumza mambo makubwa ya kimkakati ambayo tuliyazungumza wakati wa bajeti na jinsi ambavyo tunayatekeleza. Lakini kabla ya kuanza hivyo, nataka tu nifafanue kwamba katika elimu kuna vitu viwili vikubwa. Kuna ubora wa elimu na upatikanaji wa elimu yenyewe. Unaweza kuwa na elimu bora lakini wanaopata hiyo elimu ni wachache sana. Kwa nataka ubora na upatikanaji. So you want quality and access to education. Na kwenye quality of course ni uelewa na pamoja na jinsi ambavyo uelewa ule unaakisi mahitaji yako ya pale unapoishi na dunia inavyokwenda. Sasa nitaanza kidogo kwenye mambo ya upatikanaji wa elimu na hatua ambazo serikali imechukua na mnazifahamu zote, kupitia kwanza kwenye bajeti yetu ambayo ni takriban shilingi trilioni 1.49 kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na hapo hatujachanganya na wenzetu wa TAMISEMI ambao vile vile wanatusaidia katika utekelezaji wa majukumu ya elimu. La kwanza ambalo ningependa nilizungumzie ni kuhusu mikopo ya elimu ya juu kwa ujumla wake, kwa sababu yanasaidia upatikanaji wa elimu, kwamba tumetenga bilioni 570 kwa ajili ya upatikanaji wa elimu ya juu, na tayari tushafungua dirisha la Uombaji wa mikopo, narudia tena kusisitiza watu wajaribu kufuata taratibu. Sisi sasa hivi tunafanya audit kwa utaratibu wa utoaji wa mikopo kuhakikisha kwamba unatolewa kwa haki. Tumeangalia kinachofanyika, mimi binafsi nimeridhika, lakini wanasema trust but verify. Kwa hiyo tumeunda timu ya watu watatu kutoka Zanzibar na kutoka bara, wanapitia for last 5 years mikopo imekuwa ikigawanywa vipi, nani amekuwa akiipata. Lakini wakati mwingine mtu anakosa mikopo kwa sababu ya kutokutoa taarifa ambazo ni muhimu pamoja na ushahidi unaotakiwa. Pamoja na hivyo, sasa hivi kwa mara ya kwanza tangu tuanze cost sharing tutakuwa na shilingi bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya wanafunzi waliofanya mitihani na kufaulu vizuri sana kupitia Baraza la Mitihani la Taifa masomo ya sayansi. Kwa ajili ya wanafunzi waliofaulu vizuri sana kwenye masomo ya sayansi kupitia mtihani wa Baraza la Mitihani la Taifa na ambao watachagua kuendelea kusoma masomo ya sayansi, masomo ya uhandisi na masomo ya elimu tiba. Kwa vigezo viko viwili. Cha kwanza, uwe umefaulu vizuri sana katika masomo ya sayansi, alafu pili uendelee kwenda kusoma kwenye masomo ya sayansi, uhandisi au elimu tiba. Humo tutachagua wale ambao ni wa juu kabisa kwa hizo bilioni 3 watasomeshwa na serikali mpaka wamalize kusoma. Na kila mtu anasema hii iitwe Samia Scholarship kwa sababu imeanza kipindi cha Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na hilo halitajalisha kama wewe unatoka familia maskini au tajiri, kwa sababu tunataka kuwekeza kwenye ubongo ambao unaonekana utachangia sana katika maendeleo ya nchi yetu kwenye maeneo ya sayansi na teknolojia. Na hilo liko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni aina fulani ya utekelezaji wa elimu hiyo. Kwa sasa hivi scholarship hizi zitatumika kwa vyuo vya ndani tu, lakini huko tunakoenda tutajitahidi kuwapeleka kwenda kusoma vyuo vikuu vya nje kama MIT na kadhalika. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa elimu, lakini kutoa kama kivutio kwa wanafunzi wanaofanya vizuri sana. Kwa mfano PCM, wengine wanaacha kusoma masomo ya sayansi, wanataka kwenda kusoma biashara kwa sababu pengine wanaona kule kuna fursa kubwa zaidi wakimaliza, lakini nchi haiwezi kuendelea bila kuhakikisha kwamba tunawekeza katika sayansi na teknolojia na elimu tiba vile vile. Pamoja na hivyo, waziri wetu wa fedha mtakumbuka ametangaza kutenga bilioni 8 vile vile kupitia mfumo wa TASAF kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kusoma. Tumeongea na benki ya NMB ambayo na yenyewe imetenga bilioni 200. Sasa hizi bilioni 200 zitatolewa kama mkopo na tumeweza kupata riba ndogo 9% kwa wale ambao wanapitisha mapato yao kupitia NMB. Sasa ukataka kwenda kusoma ama chuo cha ufundi, unaenda kusoma VETA na kadhalika, unaweza ukachukua mkopo dhidi ya kile ambacho unakipata kinapitia NMB. Kwa hiyo mkopo huu wa bilioni 200 utawanufaisha watu ambao pengine wanalipwa mshahara unapitia NMB, alafu kwa makubaliano yetu na NMB utapata mkopo huo kwa riba ambayo huwezi kuipata katika mazingira ya kawaida, ili kuhakikisha kwamba tunaongeza upatikanaji wa elimu hasa ya ufundi, ambao kwa mwaka huu wa fedha tunaotekeleza sasa hivi mikopo ya elimu ya juu bado hatujapeleka kwenye elimu ya ufundi. Tunaamini kwamba bajeti ijayo tutajipanga tuone namna ya kuhakikisha kwamba tunatoa fursa ya watu kwenda kusoma katika elimu ya ufundi na VETA kwa sababu ni muhimu sana. Mnafahamu Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba sasa hivi elimu bila malipo iende form 5 na form 6. Kwa sasa hivi elimu bila ada Tanzania ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa namna hiyo kwa kweli tunakuwa tumetekeleza commitment yetu kwenye Sustainable Development Goal ya kutoa free education, free kwa maana free of fees, mpaka kidato cha sita. Na hapa niongeze mambo mawili. Namba moja, tunapitia na kamishna wa elimu, tumemwambia apitie mwongozo na waraka wa michango shuleni kupunguza, kwa sababu sasa tamaa inakuwa kwamba tumeondoa, rais ameagiza tuondoe ada, alafu tunaona michango inapitia katika nyanja nyingine. Kwa hiyo tunaweka hiyo na michango mingine yote lazima iwe ni ya hiari.
Lazima iwe ni ya hiari. Sasa of course inapokuwa ni ya hiari bado kunakuwa na shinikizo fulani kwa wale ambao hawajachanga. Kwa hiyo mwongozo huo unapitiwa, tutautangaza, lakini wakati huo tunahimiza shule, halmashauri zihakikishe kwamba zinapunguza michango hii ambayo inaonekana kama vile inakinzana na mwelekeo wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya elimu. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, bado tunahimiza watu waliosoma katika shule mbalimbali wanaweza wakajitokeza kwa hiari, whether una mtoto pale ama huna, kwenda kusaidia shule kuwekeza. Juzi hapa nimepokea watalii kutoka Israel, wamekuja, ni walimu, mameneja wa shule, wengine wamestaafu, wamekuja kufanya kazi ya kujenga madarasa Rombo pale kusaidia. Sasa sisi wengine ambao tumesoma, mimi nimesoma, nimekuwa waziri, kuna shule nilisoma. Mimi nimesoma Pugu kwa mfano. Kwa sisi tuliosoma Pugu tunaweza tukachanga kwa hiari yetu tukaenda tukasaidia serikali kuboresha elimu ile na hasa shule za msingi ambako tumetoka. Michango hiyo ya hiari inaweza ikaendelea, lakini hakuna mwanafunzi anaweza kurudishwa nyumbani kwa sababu ya michango. Na kuna swala jingine muhimu la watoto kula shuleni. Wazazi wanapokutana wakakubaliana kwamba wachange fedha kwa ajili ya chakula cha shule, ile ni jambo jema. Sasa hilo wazazi wanaweza wakalimanage wenyewe, bado ni michango ya hiari na haiwezi kawa ni kigezo cha kumrudisha mtoto nyumbani. Wazazi wakikubaliana kwa pamoja, wakahimizana, watoto wanaweza kula chakula shuleni, hilo ni jambo zuri. Lakini kama ambavyo serikali sasa msimamo wake ni kwamba hakuna mtoto atarudishwa nyumbani kwa sababu ya kutoku kuchangia chochote. Hakuna ada na michango lazima ipunguzwe, na ni maelekezo ya Rais, na amekumbusha tena kwamba tuhakikishe kwamba hii michango tunaipitia. Maana sasa utitiri wa mchango unaongezeka wakati ada inaondolewa, na tutalisimamia. Kamishna wa elimu analifanyia kazi na atatoa haraka siku ya karibuni. Hayo nazungumza kuhusu upatikanaji wa elimu, kwa ajili ya upatikanaji wa elimu. Vile vile mnafahamu kwamba tuna serikali imewekeza sana katika elimu maalum kwa wale ambao wana changamoto za aina mbalimbali. Na juzi juzi hapa tumegawa paka kompyuta za kuwasaidia na vitabu. Sasa hivi tunachapisha vitabu vya maandishi maalum. Kwa mfano wale wenzetu ambao hawawezi kuona wanaweza wakasoma kwa vidole. Kwa mara ya kwanza tumechapisha vitabu kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, kugawa kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanapata access. Tumeanza kugawa na printers ambazo zinaweza print maalum na utaratibu ambao unaweza ukasaidia kufanya mtihani, kuweza kutranslate maandishi yale ambayo ni maalum kwenye maandishi ya kawaida kwa ajili ya walimu kusahihisha. Na serikali imejenga shule mpya nzuri kwa ajili ya mahitaji maalum. Moja Patandi Arusha, juzi naibu waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia alienda kuizindua, na mimi nitakwenda Mtwara kwenda kuzindua shule ya Lukuledi. Lakini tuna mfumo wa kutoa elimu mchanganyiko, kuchanganya wanafunzi ili watu wasijione wamejitenga. Uhuru mchanganyiko kwa mfano, alivyokuja waziri wa elimu ya msingi wa Afrika Kusini, alienda kutembelea pale, alifurahi sana. Alisema na sisi tuna cha kujifunza. Kwa hiyo timu yao iliongozwa na naibu katibu mkuu ambao nilikutana nao jana, na wenyewe walienda pale, wanasema wanataka kujifunza jinsi Tanzania inavyoweza kuwachanganya wanafunzi wenye mahitaji maalum na wale ambao ni hawana mahitaji maalum, wanasoma kwa pamoja ili kila mmoja ajisikie vizuri. Hilo ni maelekezo ya rais wetu, na mtakumbuka yeye mwenyewe alishatembelea Benjamin Mkapa shule pale, na alitembelea kwa sababu wanafunzi walimwalika, lakini of course kilichomsukuma ni kwa sababu aliona wale walimwimbia ile siku ile happy birthday, akaona na walivyo na changamoto nani, akasema na kuja kuitembelea shule, na alitoa maelekezo vitu vya kufanya kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa elimu kwa watu wenye mahitaji maalum. Na mwongozo tumeutoa tunapojenga shule sasa hivi tufanye nini kuhakikisha kwamba hata wenye changamoto za kutembea, za kuona, kusikia na kadhalika wanaweza kupata elimu. Na la mwisho ambalo nataka kulisema katika upatikanaji wa elimu ni hatua ambayo imechukuliwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kusema kwamba jitahidini, rudisheni watoto walioacha shule kwa sababu mbalimbali, warudi wakamalize shule kwa sababu mbalimbali, hata wale waliopata ujauzito. Lakini sio hao tu, kwa sababu hata ukiangalia shule za msingi wanaoacha shule wengi ni wavulana, sio wanawake, ndio ambao tunawapoteza shuleni. Kwa hiyo jitihada hizo zimefanyika na tumeona mwitikio unaenda vizuri. Na umuhimu wa hicho maelekezo ya rais wetu ni kwamba watoto wa familia zenye uwezo, kwa mfano akapata ujauzito, anaweza akajifungua, wazazi wanamlipia private, anamaliza shule. Kwa hiyo anaweza akatimiza ndoto yake.
Lakini watoto wenye familia zisizo na uwezo, kwa kuwaondoa mashuleni moja kwa moja, ina maana unazima ile ndoto ya kuweza kusoma. Kwa hiyo tunaendelea nalo. Tulienda juzi hapa kwenye shule, tulitembelea na yule makamu wa rais wa Benki ya Dunia, tumeongea na wale wanafunzi, tunaona mambo yanakwenda. Wenzetu Zanzibar wamekuwa wakifanya hivyo muda wote, kwa hiyo na sisi tunakwenda huko. Ni katika hatua ambazo zimechukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa elimu. Kwa hiyo nilianza kwa kusema kwamba kwenye elimu kuna mambo mawili, kuna ubora wa elimu na upatikanaji wa elimu. Sasa hizi ni hatua za upatikanaji wa elimu, to increase access to education. Kwenye ubora nimezungumzia ni ubora kuelewa kile ambacho kinatolewa shuleni, lakini pili kuhakikisha kwamba kile kitu kinaakisi kweli mahitaji yako. Sasa katika hilo na mambo kadhaa ya kuzungumza ambayo na hatua ambazo tunazichukua. Mtakumbuka rais wetu alivyohutubia bunge tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka jana, ni mara tu baada ya kuchukua hatamu za uongozi wa nchi yetu, aliahidi Watanzania kwamba serikali itapitia sera ya elimu na mafunzo ya 2014 na kupitia mitaala ili kuhakikisha kwamba tunaongeza ubora wa elimu na kuongeza ujuzi kwa wale wanaosoma ili kuandaa vizuri ili waweze kuendesha maisha yao baada ya elimu vizuri. Na alivyokuwa anazungumza na ndugu yangu hapa Bakari, wakati mnahojiana na clip ile nzuri ipo inazunguka, alirudia tena maneno yale yale kwamba tungependa tuone elimu yetu inamwandaa mtu vizuri, apate na ujuzi ambao unamwandaa akiingia katika mfumo wa uchumi anaweza akaendelea. Na Mheshimiwa Rais amerudia mambo hayo mara kadhaa, na mimi alivyoniteua Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia alinipa maagizo kwamba hili ndio swala ambalo ningekupenda uende ukalisimamia. Sasa ningependa kidogo kuzungumzia ni mambo gani ambayo yanaendelea. Huwa napenda kusema kwamba yajayo yanafurahisha kwenye elimu. Sasa kuna mambo 7 katika elimu ambayo nitajaribu kuyafafanua kidogo. La kwanza kabisa ni sera. Tuna sera mbili ambazo tunazifanyia mapitio. Kuna sera ya elimu na mafunzo ya 2014 na kuna sera ya sayansi na teknolojia ya 1996, na hii Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hizi sera tunazifanyia mapitio. La pili ni sheria. Tuna sheria ya elimu ya mwaka 78, na hiyo sheria lazima iwe informed na sera. Kwa hiyo tutamaliza mapitio ya sera, tunaona kabisa kwamba tutapitia na sheria ili sheria iwe informed na sera. Na vile vile kuna sheria ya COSTECH ya mwaka 1986 ambayo tutaangalia namna ya kubadilisha kwa sababu tunahitaji kuongeza bidii katika masuala ya sayansi na teknolojia. Kuna swala la mitaala. Sasa mitaala lazima iwe informed na sera, na nitafafanua kidogo hapa kwa sababu sera ni kama farasi anavuta mkokoteni. Huwezi kutanguliza mkokoteni alafu uvute farasi. Kwa sera ndio inatoa direction tunakwenda wapi, na mitaala ichakatwe. Nitawaeleza hatua ambazo tunazifanya. Yako masuala mengine ambayo nitaeleza, ambayo tutaendelea kuyasimamia kwenda mbele. La kwanza ni upatikanaji na kuwa na walimu, wakufunzi, wahadhiri wa kutosha. Kwa sababu unaweza kuwa na mitaala mizuri, unaweza kuwa na sera nzuri, unahitaji walimu, wakufunzi, wahadhiri wa kutosha. La nne, unahitaji hao walimu, wakufunzi na wahadhiri wawe na ubora stahiki na uwezo stahiki wa kwenda kufundisha. Sita, tunahitaji miundombinu ya aina mbalimbali kwa ajili ya elimu, na hili nitalielezea serikali inachukua hatua gani katika engo hiyo. Na mwisho ni swala la vitendea kazi. Sasa hebu ngoja niwapitishe haraka haraka katika maswala. Swala la sera. Sera ya 2014 inaitwa sera ya elimu na mafunzo. Ilifanyiwa kazi kwa muda mrefu sana. Wataalamu walisafiri, walienda nchi mbalimbali, walienda Ujerumani, walienda Marekani, walienda Kenya. Kulikuwa na consultation kubwa sana kabla ya kupitisha ile sera. 2014 karibia na uchaguzi tu ikapita, na ikapita bungeni, imeshangiliwa kweli kweli. Kati ya mambo makubwa yaliyoko kwenye ile sera ni mfumo wa elimu. Ile sera inasema hivi: Tanzania, elimu ya lazima, compulsory education, Itakuwa ni miaka 10 ambayo itagawanywa sehemu mbili. Miaka 6 ya basic education, alafu miaka 4 ya secondary education. Lakini kila mtoto Mtanzania ni lazima asome hiyo miaka 10 kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, alafu ataenda kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Hiyo ni sera, unaweza ukaiangalia, ipo kwenye tovuti za serikali. Ndio sera inavyosema hivyo. Kwa maana hiyo, mfumo huo wa sera ya elimu na mafunzo wa 2014 unatambulika kama ni 6 4 2 3 plus. Manake 6 basic education, 4 secondary education, 2 high school, 3 plus, kwa sababu ukishatoka pale ukienda chuo kikuu ni miaka 3 au zaidi kutegemea na unachosoma. Hiyo ndio sera, ipo, haijapata kufutwa. Kinachotekelezwa sisi sasa hivi ni miaka 7 ya compulsory education, kwamba kila mtoto lazima asome miaka 7. Akishasoma miaka 7 anaweza kaacha shule, hakuna halazimishwi mzazi kwamba mtoto aende zaidi ya miaka 7. Lakini huwezi kuacha shule katikati kwa sababu tutakutafuta, mzazi atapigwa msukosuko na kadhalika. Kwa mfumo unaotekelezwa sasa hivi ni 7 4 2 3 plus. Kwa kinachotekelezwa sasa hivi ni tofauti na sera inachosema. Na ndio maana Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliagiza fanyeni mapitio ya sera. Pitia sera ili sera yetu na tunachofanya visitofautiane. Je, tubadilishe tunachofanya kiendane na sera au sera ibadilike iendane na tunachofanya au tutafute kitu kingine hapo? Sasa kuna maswali ya kujiuliza. Tunataka mtoto akimaliza shule aweze kuajirika na aweze kujiajiri. Na kelele kubwa katika elimu ni kwamba tunaona kama watu wakimaliza shule hawezi kujiajiri, hawezi kuajirika. Kwa mfumo wa 7 4 2 3 plus, mtoto aanze shule na miaka 6. Ukijumlisha 7 inakuwa 13. Kwa hiyo watoto wetu wanatakiwa wamalize shule wakiwa na miaka 13 na hawalazimiki kuendelea. Je, mtoto wa miaka 13 anaajirika? Sheria za ILO ambazo sisi tumeziridhia zinasemaje kuhusu kuajiri? Ni umri gani mtu anaweza akaajiriwa? Hili ni swala ambalo ni muhimu sisi tulipitia. Sisi Tanzania tumetia saini katika makubaliano ya dunia mkataba wa kutekeleza Sustainable Development Goal, na ilikuwa ni wakuu wa nchi waliweka mkwaju kukubali, na Tanzania na sisi tulifanya hivyo. Na goal namba 4 linasema ni kutoa free quality education up to secondary school. Maana yake ni kwamba compulsory education iende mpaka sekondari, iwe ni free na iwe ni quality education. Tulisaini sisi kwenye hilo. Hasa tunapopitia sera lazima tujiulize, sera na kile tulichosaini kwa hiari yetu vinaendana? Hata kama tulisaini tunaweza tukabadilisha, lakini tunabadilisha kirahisi au lazima tutafakari vya kutosha? Sasa hapa ngoja niwaeleze, kwa sababu kazi inafanyika. Nataka ni highlight vitu na naomba kwa sababu ni wahariri na waandishi, sisemi maamuzi.
Nasema vitu ambavyo vinafanyiwa tafakuri. Nilivyoingia wizarani niliuliza, nilikuta kazi ya mitaala imeshaanza karibia mwaka mzima. Naenda vizuri kweli kweli. Na tulivyofanya mkutano St. Gaspar, tuliita mashehe, watu wenye shule binafsi, watu chungu mzima. Walivyopewa muhtasari wa yale yaliyo kwenye mtaala, takriban kila mtu alisema, kamishna umetufilisi. Ndicho tulichokuwa tunakitaka. Kwa sababu zaidi ya maoni 100,000 na kadhalika yametoka kwenye mitaala. Sasa mitaala hii ilikuwa inafuata sera ipi? Sio sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Ilikuwa inafuata kile kinachotekelezwa sasa hivi. Kauliza kwa nini sera iko hivi na mitaala inakwenda hivi? Sema ilionekana ni gharama kutekeleza ile sera ya 2014. Gharama yake ni kiasi gani? Hilo halikufanyiwa kazi. Ni shilingi ngapi kama tukitekeleza hii sera? Hakuna understanding. Infrastructural requirements ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kutekeleza hiyo ilikuwa bado haijafanyika. Budgetary implications. How do we face in utaratibu huo? Kwa hiyo tumeunda timu inaongozwa na Profesa Joseph Semboja, maksudi kabisa mchumi na wataalamu wa elimu, lakini mchumi. Na mle ndani kuna wachumi wawili makini wanaoweza kuchambua takwimu vizuri. Kwa kazi yao ni kufanya mapitio ya sera hii. Na mle ndani tumemweka vile vile alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu wakati huo, Elimu na Mafunzo wakati huo, Profesa Mchome. Kwa sababu alikuwepo wakati sera inaandaliwa, yuko pale anatusaidia, yeye ana kumbukumbu. Kwa nini tulifanya hivi? Watu walivyoenda Marekani walijifunza nini? Walivyoenda Ujerumani walijifunza nini? Kuna Makweta report ipo. Kuna watu wanasema tuunde tume kama ya Makweta. Makes sense, except tume ya Makweta ilivyoisha kilifanyika nini? Kwa nini kama ya Makweta iliundwa ikamaliza kazi tukabaki vile vile? Kwani tunadhani tukiunda tena sasa hivi it will produce different outcome? What happened baada ya tume ya Makweta? Kwa sababu ina taarifa nzuri sana, nyingi zimechukuliwa na ile sera ya 2014. Kwa hiyo ile timu inafanya kazi na inakusanya maoni, na hivi karibuni sasa hivi wako pale NACTVET wanafanya kazi, wanaendelea kupokea maoni, wataenda Zanzibar na timu ina watu kutoka Zanzibar na huku nadhani nitaenda nao Zanzibar, waenda kuendelea kukusanya maoni. Katika yale ambayo tumetaka wafanye, moja, lazima watuandalie gharama halisi. Hivi kama tukitekeleza sera ya elimu ya 2014, manake nini kibajeti? Na kama tukiamua kutekeleza itachukua muda gani kutekeleza vizuri, ili maamuzi yatakapokuwa yanafanyika ifahamike, tusije tukaogopa kumbe pengine si gharama kubwa, au tukatekeleza kumbe gharama yake ni kubwa sana, hatutaweza kutekeleza. Sisi wenzetu wa Kenya walikuwaga kama sisi zamani, walikuwa na 7 4 2 3 plus. Miaka ya 80 wakabadilisha wakaenda 8 4 4 plus. Wameenda nayo kweli kweli. Wakati huo mtu wa Kenya akimaliza miaka yake 8, akipiga 4, akija huku vyuo vikuu havimchukui kwa sababu Uganda, Tanzania wote tulikuwa na high school kama requirements ya kuingia chuo kikuu. Hasa wamebadilisha Kenya, wameenda 6 3 3 3 plus. 6 basic education, 3 the second component of compulsory education. Kwa hiyo lazima mtoto akae shuleni miaka 9. Baada ya pale anaweza kapiga tena 3, afu akaenda chuo kikuu miaka 3 kuendelea. Wenzetu wamebadilisha hivyo, na nimeangalia dunia nzima mwelekeo ukoje. Kwa hiyo nasema siwezi kuzungumza sasa hivi maamuzi, lakini uzuri nyie na nyie ni wadadisi. Ukigugo unaweza ukaangalia kila nchi compulsory education miaka mingapi. Kwa hiyo tumewaambia waangalie, watuambie kama tukitekeleza ile itagharimu kiasi gani, tunahitaji madarasa mangapi. Sasa hivi takriban 73% hivi wanaomaliza moja. Lakini la pili, tutakwendaje huko bila kushusha ubora wa elimu? Kwa sababu swala la kupanua ni moja. Wakati mwingine speed of expansion of education compromises the quality of education. Kwa hiyo tumewaambia watuambie tunakwendaje huko bila kushusha ubora, kwa sababu kila mara tulivyokuwa na hatua moja ya kuongeza upatikanaji wa elimu kidogo ubora umeshuka. Hata UPE ilisaidia watu wengi kusoma na ubora ukaanza. Shule za kata imesaidia watu wengi, lakini ubora. Kwa hiyo ni nini kinahitajika ili tukienda kule tusishushe ubora? Lakini kingine, rais wetu amesema elimu yetu iwe ina sehemu kubwa ya ujuzi, kumwandaa mtu, kumwandaa mazingira yaliyopo. Sema kwa mfano, wewe unaishi sehemu ya uvuvi, ile elimu yako inakuandaa vipi kwenye uchumi wa uvuvi pale ulipo? Na haiwezi kawa ni uchumi wa uvuvi tu, inakuandaa vipi kwenye swala la utandawazi? Kwa sababu ndio hivi tunajenga sasa hivi bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania. Si lazima elimu iandae watu kwa sababu hiyo. Sasa ni utandawazi, globalization, sehemu ya globalization. Watu sasa hivi wanatafuta kazi. Congo DRC imeingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. We have Continental Free Trade Area. Elimu hiyo hiyo inamwandaa vipi Mtanzania kuweza kutumia fursa za utandawazi na kupambana na changamoto za utandawazi? Hilo kwa mfano nitawapeni na ningependa niseme kwa umakini kwa sababu sio maamuzi. Kwa mfano, kuna dhana kwamba baada ya ile miaka 6 basic education, miaka 4 inayofuata kuwe na stream mbili. Sio maamuzi, nasema kwa mfano, kuwe na stream ambayo ni ya ujuzi zaidi na stream nyingine ambayo ni more academic. Na ideally more academic iwe ndogo na ujuzi iwe kubwa. Na swala la kujiuliza pale haraka haraka haraka, maana nimekaa na ile team sana, sema ukifanya hivyo wazazi wengi watasema tunataka academic, mtoto wangu awe daktari aende chuo kikuu. So how do we resolve that? Na haraka haraka baada ya kukaa na management ile team tuliona gharama. Should we start kwanza na asilimia ndogo ianze kwenye ujuzi, kubwa ibaki kwenye academic, alafu ujuzi uwe ni mzuri sana kiasi kwamba wazazi should start to clamor for skills intensive stream na kuanza kuexpand. And this makes sense kwa sababu waziri mmoja wa elimu wa nchi moja ya Afrika nilizungumza naye akaniambia wao walianza huu utaratibu wa kusema kama asilimia 80 hivi waende kwenye skills alafu 20 kwenye academic, lakini hawakuwekeza vya kutosha kwenye skills. Matokeo yake akahisi kwamba wanawadanganya wananchi kwamba wanatoa elimu yenye skills alafu watoto wanamaliza pale they don't have skills, wame abandon. So tunahitaji kuguard ourselves kufanya maamuzi kwa kukurupuka, halafu baadaye watu wakaja wakarudi. Natumia muda kidogo kulieleza hili ili kuchokoza kufikiria. Haya sio maamuzi. Huu ni mchakato tu. Maamuzi tutaanza January, tutaanza kuingiza kwenye mchakato wa maamuzi. Hapa sasa hivi maoni yanakusanywa. Kwa hiyo kuna hiyo thinking na ni mfumo wa Kijerumani zaidi kwamba kuna shule nyingine amemaliza miaka 6 basic, anaendelea labda ni kilimo, humo ajifunze kilimo greenhouses, ajifunze ufugaji wa samaki, ajifunze ufugaji wa ng'ombe na nini, na ajifunze vizuri, na yale masomo ya darasani yaendane na kila anachokifanya. Akitoka pale anaweza akaanza moja kwa moja. Wengine wanakwenda labda useremala, mwingine anaenda ufundi magari, mwingine ujenzi wa nyumba na kadhalika. Hayo yote yanazungumzika, yanafikiriwa, lakini lazima tujiulize tunahitaji kuwekeza kiasi gani. Na hii timu imetembea, imeenda mikoani kwenda kuangalia shule za ufundi. Je, zina karakana? Na karakana inahitaji shilingi ngapi? Is it kwamba tunaanza kujenga shule kama Moshi Tech au Ifunda? Au tunafanyaje? Tunatumia makambi ya JKT kama modo, lakini tunawekeza kiasi gani? Nasema haya kwa ku highlight kwa sababu nataka mjue ni nini ambacho kiko mbele yetu. Kwa hiyo mapitio ya sera yanaendelea, na tulikuwa tufanye mkutano mkubwa sana mwezi wa 6. Tumeusogeza, nadhani tutaenda kwenye mwezi wa 10. Na tumefanya hivyo makusudi kwa sababu tulitaka timu ambayo inafanya mitaala na sera zikimaliza kuharmonize, wakati tunafanya 3 days national conference tuzifanye watu wasikie kwanza draft waliokuwa nayo ni nini. Tuendelee kukusanya maoni. Ikifika mwezi wa 12, my hope ni kwamba tutakuwa tayari tuna draft, sio maamuzi. Sasa ile draft itaingia sasa kwenye mchakato wa maamuzi ya serikali, lakini mchakato wa maamuzi bado kutakuwa na nafasi ya kuweka input, ili tusifanye haya mambo kwa kukurupuka. Yanahitaji tafakari ya kutosha. Tusifanye kitu ambacho kwanza kitashusha ubora, Alafu tatu, kitabadilishwa haraka tena baada ya muda kuonekana kama hakifai. Kwa hilo la sera. Baada ya hiyo tutakwenda kwenye sheria kama nilivyosema. Kwa mfano tu, sheria sasa hivi zinasema mtoto lazima akae miaka 7 shuleni. Kwa sera ikishabadilika, kama itabadilika, huenda sasa sheria ikabadilika na kuna mambo mengine kwenye sheria ya elimu ya mwaka 1978 itabidi yabadilike. Kwa hiyo sasa hivi tusingependa tuanze kusema tunabadilisha sheria, tumalize sera, alafu sera itatueleza kule kwenye sheria tunataka kubadilisha. Alafu sasa kuna swala la mitaala la tatu. Hila mitaala ndio hayo nani afundishwe. Lakini baadhi ya vitu ambavyo nimeviona na maoni ya watu wengi ni kwamba kama tukienda na sera ya mafunzo 2014, pengine itafanywa mapitio na kufanywa mabadiliko hapa na pale. Tukasema kuna 6 years of basic education, lakini lazima uende mpaka 10 years kule chini kudecongest mitaala. Kujaza mambo mengi, Eskimo nyumba yake inaitwa nini, kule Argentina mashamba yanaitwaje ya ngano. Kudecongest na kuwa na streamline ya vitu na visijirudie rudie, ili watu wakimaliza kweli wajue. Yaani mtu akimaliza aweze kusoma na kuandika na na zile basics za kumwandaa kwenda miaka 4 iliyofuata ambapo unaongeza dosage. Kwa maoni mengi mengi ya wataalamu yanasema tuondoe kujirudia rudia na tupunguze mzigo ili kile kinachofundishwa kieleweke. Sasa sijasema ni maamuzi. Of course mitaala inafanyika at a technical level. It's not that decision that goes all the way. Sera lazima iende all the way. Lakini sasa sera inavyokwenda lazima ije inform mitaala. Kama nilivyosema, mitaala ni mkokoteni, utakuwa unavutwa na sera. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani ukaanza na mitaala wakati sera hujaweka vizuri. Kazi ya mitaala imeenda mbali sana. Ni katika mahali ambapo almost we are done. Na consultations zimefanyika kubwa. Lakini sasa baada ya maamuzi ya sera ndio tutajua. Sasa hivi tumewaambia wanapofanya mitaala wajaribu kuangalia vile vile ile sera ya 2014, wajaribu kutengeneza mitaala tu ready for whatever decision that will come along. Kama tunabaki na status quo au tunaenda na ile sera au tutakuwa na modification, tuwe tayari kwa ajili ya kufanya vile. Lakini kazi hiyo inaenda vizuri sana. I'm completely happy with the work that is going on. Hiyo inaongozwa na Professor Makenya Maboko. Yeye ni geologist, lakini imejaa watu wa education. Lakini tumefanya makusudi kuhakikisha kwamba tunaweka na watu wa aina mbalimbali, isiwe ni educationist tu, lakini educationist ndio wamejaa katika zile timu. Na ni timu mbili zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Makenya Maboko ni maarufu sana kwa kusimamia viwango vya elimu wakati akiwa chuo kikuu. Kwa hiyo mengine sasa labda ni highlight. La moja tulisema kwamba lazima tuwe na walimu wazuri na ambao wanatosha. Idadi ya walimu. Sasa uzuri serikali imeanza kuajiri, lakini tunahitaji walimu hawa tunawafahamu, tunahitaji wakufunzi kwenye vyuo vyetu vya walimu, VETA na kadhalika, tunahitaji wahadhiri wa kutosha. Na nitawaambia kwenye performance ya shule, na uzuri wote mnaweza mka access kitu kinachoitwa Basic Education Statistics of Tanzania, BEST, kijitabu kile tumefanya haraka haraka. Ukijaribu kuangalia halmashauri ambayo wanafunzi wake wamefanya vizuri sana, unakuta ina walimu wengi sana kulinganisha na idadi ya wanafunzi. Arusha kwa mfano wanafanya vizuri sana, lakini teacher pupils ratio Arusha is one of the best nchi nzima, right? Sisi tunasema wanatakiwa wawe walao 45, mwalimu mmoja wanafunzi 45. National average ni mwalimu mmoja wanafunzi 62, 63. Hasa kuna sehemu mwalimu mmoja wanafunzi 104. Mkoa wa Kigoma, baadhi ya halmashauri. Tabora Uyui, nadhani mwalimu mmoja wanafunzi 74. Kwa unaweza ukaona performance ya wanafunzi na allocation ya walimu. Ipo hiyo, na ndio maana tunaongea na wenzetu wa TAMISEMI. Mtu ukishaajiriwa, ukipelekwa kule usiondoke, maana watu wote wakishapata ajira tu, anatafuta ajira kwa udi na uvumba, akipata tu akapelekwa sijui Uyui, akishafika cha kwanza ni kuomba uhamisho kuja Dar es Salaam. Sasa hiyo itakuwa inatusumbua sana. Wakae kule kwa sababu kila Mtanzania anahitaji fursa ya kusoma. Kwa hilo lipo na correlation hiyo tunaiona. Idadi, na serikali sasa hivi imeanza kuajiri walimu, jambo zuri, tunakwenda mbele. Lakini vile vile tumepata fursa ya kuajiri wahadhiri, wakufunzi na kadhalika, na kutumia tehama pengine kuhakikisha kwamba tunaweza tukafundisha Maeneo mengine. Tuna mfano mmoja kwenye uchumi, kwa sababu somo la uchumi masters Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni somo hilo linafundishwa Ghana, Botswana, Nairobi, Makerere, Addis Ababa, ni hilo hilo moja. Kwa sababu ya COVID kulitokea na PhD wakaamua kwamba sasa walimu hawezi kwenda kufundisha, wanakaa wanafunzi wanafanya kwa tehama, na imeenda vizuri. Kwa hiyo ni somo moja ambalo linaweza kutusaidia sana kupunguza idadi. Kama una mwalimu mzuri sana, tuseme kwa mfano econometrics, mimi ni mchumi, yuko University of Dar es Salaam, anaweza akatoa lecture UDOM kwa namna ya kutumia tehama. Huko nako tutaenda ili kuhakikisha kwamba tunapambana na swala la idadi ya walimu. Sasa ubora, kwa sababu kuwa na idadi ya walimu ni jambo moja, kuwa na walimu bora ni jambo jingine. Tunafufua vile vinavyoitwa Teachers Resource Centers kwa ajili ya walimu kufika na kuweza kuhakikisha kwamba wanabadilishana mawazo, wanapigana msasa. Na tumeanza kufanya mafunzo rejea kwa walimu. Tulitumia bilioni takriban 3 nadhani, bilioni 3 kufanya hivyo, na mwaka huu tumeweka hela hizo hizo. Kwa hiyo unaweza ukachukua walimu wa hisabati nchi nzima, ukachukua wakaja wanakaa pamoja, wanajadiliana hapa unapofundisha mwanafunzi approach gani inafanya kazi vizuri na kadhalika. Kwanza inawapa fursa ya walimu kukutana na kujadiliana, lakini vile vile ina motivate na wenyewe kutafuta mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba mwanafunzi anafahamu. Hiyo tutaendelea nayo kwa sababu tunahitaji sana ubora wa walimu. Lakini kwenye vyuo vyetu tunajaribu, kwa mfano vyuo vikuu kwa walimu wa sayansi na elimu tiba, walimu wa sayansi na elimu tiba, tumetoa kivutio, tumetenga bilioni 1. Mwalimu mhadhiri yoyote ambaye atatoa chapisho lake, matokeo ya utafiti likachapishwa kwenye yale majarida ya juu kabisa duniani, kwa mfano Lancet au Nature, ana kitita chake cha milioni 50 cash taslim au cash au cheki, kwa kadri atakavyotaka yeye mwenyewe, atatumia pengine kununua gari, kujenga nyumba na kadhalika. Kuna baadhi ya watu wanasema hii, sasa tungetaka wapewe kwa kutatua matatizo. Nimeona comment za watu kwamba sasa unawapaje kwa kuchapisha tu atatue matatizo. Kuchapisha kule ni kuhakikisha kwamba unatoa mapendekezo ya utatuzi wa matatizo kwa namna ambayo inakubalika kimataifa. Kwa sababu sayansi ni sayansi, haijalishi uko Urusi, huko Marekani, haijalishi uko nchi gani, dini yako wala nini, sayansi iko ile moja tu. Kwa namna ya kupima, kwa mfano kama umefanya utafiti wa namna ya kutibu malaria na ukafanya vizuri, utaenda kuchapisha kule kwenye Lancet kwa sababu atakubali, kwa sababu anajua kweli hiki kitu kinafanya kazi. Na nilivyoenda juzi hospitali ya Kibong'oto, tulikuta wako Watanzania wamechapisha kule na wamegundua namna ya kupunguza tiba ya TB, muda umepungua kwa sababu ya utafiti ambao umefanyika pale. Sasa wahadhiri wazuri ni wale wanaofanya utafiti. Ukimwacha hafanyi utafiti, anakuwa tu ni mwalimu wa high school. Lakini kwa sababu university's job is to produce and disseminate knowledge. Transfer of knowledge and production of knowledge. Huwezi kuondoa production ukabaki na transfer. Sisi tutakuwa tunasubiri wenzetu wafanye research Canada, wafanye Uingereza, wafanye Kenya, wafanye South Africa, afu kazi yetu sisi ni kutransmit kwa wanafunzi wetu. Lakini wahadhiri wetu kwa jinsi tunavyowachagua wana uwezo wa kufanya vile. Kwa hiyo tumetoa incentive hiyo, na hiyo ni sehemu ya kuongeza ubora. Wafanye tafiti na ni muhimu sana. Kwa hiyo hiyo ni kweli kusolve real challenge, lakini sio mtu kama, kwa sababu mganga wa kienyeji sana kuambia tu dawa hii inafanya kazi, hakuna peer review ya kusema kweli inafanya kazi. Nimeona juzi hapa kuna sijui nini unga wa nini ulishatumika afu napigwa marufuku. Unresearched product in the market is a dangerous to our health. Kwa hiyo tunataka wafanye research, waende kwenye peer review na watu wengine huko waone, waseme ni kweli kitu kinafanya kazi, alafu akichapisha na wakati anafundisha darasani mambo yanakwenda vizuri. Kwa hilo lipo tumeliweka, lakini tunalitoa kwa elimu tiba na natural science, maeneo mawili tuko kuanzia, alafu tutaangalia tunavyokwenda mbele. Tunatoa scholarship sasa hivi, tuna miradi kadhaa. Kwa mfano huu aliosema Dr. nani kuhusu mradi wa HEET, Higher Education for Economic Transformation, kuna component ya kusomesha. Kuna mwingine mradi unaitwa East Trip, una component ya kusomesha hasa technical university. Tunapenda watu wakasome na wakasome nje, wakasome nje. Kuna wakati baadhi ya watu walidhani kwamba sasa universities tumeshajitosheleza, hatuna haja ya kupeleka watu nje. It will be a big mistake.
Kwa tunataka ubora, tunazungumzia ubora wa walimu kuanzia shule za msingi, lakini tunaenda mpaka wahadhiri, na tunataka wakasome kwenye nchi nyingine wajifunze. Mpaka sasa hivi ukienda Marekani, China inapeleka watu, India inapeleka watu kwenda kusoma kule, na Marekani huwa inapeleka watu wake kwenda kusoma nchi nyingine, because you really want to share knowledge and exchange. Tanzania cannot be an island in that context. Na tunahitaji sasa kuendelea kuwapeleka watu kwenda kusoma nje. Tuna encourage staff exchange. Jana nilikuwa DIT, wameniambia wanazungumza na MIT kwa ajili ya staff exchange, something good, ili mkufunzi wa hapa aende kule aone nini kinafanyika kule, na tuwaite wale kule waone tunafanya nini, tubadilishane mawazo tuende mbele na kadhalika. Lakini vile vile tuna mamlaka yetu ya NACTVET. Sasa hivi imeondolewa jukumu la kuendesha elimu, imebaki kudhibiti ubora wa elimu. Na tuliongea kidogo, Bakari ulizungumza baadhi ya college wanasema regulator awe karibu na sisi, na kweli sisi tunataka regulator awe karibu na vyuo. Hilo ni swala muhimu sana, lakini abaki kuwa regulator, asiende kucompromise quality alafu tukaja tukapata shida. Na kucompromise quality ni kama hivi, nitoe mfano mmoja. Tuna vyuo vya utalii hapa nchini vingi binafsi na vya umma. Sasa hivi tunafanya tracer study kwenda kuangalia hivi tukishawafundisha sisi wenye mahoteli wanaotafuta wale, kama watafuti something is wrong, si ndio? VETA pale Arusha inafundisha hospitality, ukarimu. Sasa tunataka tukienda Mount Meru, tukienda tukute wanapigania, tunataka mtu aliyesoma VETA. Kama hawapiganii, something is wrong. Kwa hiyo NACTVET wana kazi kubwa sana ya kusimamia ubora. Sasa wakati mwingine wakisimamia ubora inakuwa ugomvi, kwa sababu nimepata mtaji wangu, nimeanzisha chuo, nataka wanafunzi waje wasome, alafu anakuja anakuambia hapana, hapo hujakidhi vigezo. Sasa inakuwa ni ugomvi. The same applies to TCU, kusimamia ubora wa vyuo vikuu. Na hili tumewaambia wasicompromise. Juzi hapa nimeona kuna mtu anasue tiba aliyoipata hapa, alafu ameenda kule amegundulika tu. Ni maelezo tunasoma, nyie ndio mmetuandikia tunasoma hiyo. Sasa hiyo akisikia mtu TCU anasimamia sijui chuo kinafundisha elimu tiba, akawa mkali, afu asema TCU bwana, kwa nini inaingilia watu? Lazima itaingilia, kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba ubora wa elimu ni mzuri. Kama huamini kwamba ubora ni muhimu, wewe mpeleke mtoto wako kwa mtu aliyesoma magumashi medicine, afu uone matokeo yake ni. Au ingia kwenye ndege ambayo pilot wake yeye alisoma kwenye compromise college, alafu kama utaamini kuruka na hiyo ndege kwenda huko. Au daraja lijengwe sasa nyumba zinaporomoka. Hapana, ubora utasimamiwa, ingawaje tulisema zile kanuni zipo, ni ziko wazi. Anayesimamiwa anazijua, anayesimamia anazijua. Kwa hiyo mtu akikufanyia figisu na kanuni unaziona, una namna ya kuapili hata kwa waziri. Na tumesema wajibu haraka, lakini ubora uko pale pale. Na wadhibiti ubora tunao, wako chini ya wizara yetu, wako nchi nzima. Tumewambia wahakikishe kwamba wanakwenda kusimamia ubora kabisa, na wala tusifiche kitu. Majengo ya shule ni mabaya, ya sawa, ni mabaya, tunatakiwa tuyabadilishe yao mazuri. Tunamficha nani? Kwa hiyo tunawahimiza wajaribu kufanya hivyo ili tuanze kuimprove na kuwekeza. Halmashauri ziwekeze. Zinapoketi, ukikuta shule hazina vyoo inakuwa na maana gani sasa? Na halmashauri wakikutana wanapanga hela. Kwa nini wasipange hela za kujenga vyoo? Inagharimu shilingi ngapi kufanya kazi kama? Kwa hiyo hayo mambo yote tunafanya. Kwa hilo ni kwenye ubora wa walimu. Miundombinu. Kwenye miundombinu nako tunahitaji kuwekeza. Lakini ukweli, na hili nasema, awamu ya sita uwekezaji kwenye miundombinu ya elimu nadhani kwa muda mfupi umekuwa mkubwa. Sijui kama katika miaka yetu ya uhuru tumewahi kufanya uwekezaji mkubwa kwa muda mfupi namna hiyo. Kwa mfano, tumejenga zaidi ya madarasa 20,000. Wajua watu mara nyingi wanataja yale madarasa yalijengwa kwa zile hela za IMF, watu wanaziita za COVID, madarasa 15,000 na shule shikizi 3,000. Ni zaidi ya madarasa 20,000. Na ukiongea na wawakilishi wananchi wa bunge kila mahali wanakuambia mimi kwangu kuna kitu kinaendelea kimetokea. Kwa hiyo kazi imefanyika, lakini of course hapa lazima tumpe credit rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wakati kwa mfano anaenda kuchukua hizi hela za IMF alivyoruhusu zichukuliwe, alisema nataka iache maki, sio tunachukua tunanunua tu barakoa, sanitizer na nini na nini, lakini tuache. Kwani tulisema COVID inatokana na watu kutokuwa na social distance, basi tujenge madarasa ili wanafunzi wetu wawe na nini? Na social distance. Matokeo yake ni kwamba tumeacha maki. Madarasa yameongezeka sana katika nchi yetu. Tunajenga shule nyingi, zinajengwa karibia kila halmashauri, shule mpya zinajengwa kuhakikisha kwamba tunaleta access to education. Na tuna fund mbalimbali miaka mitano hii. Kwa mfano tuna mradi unaitwa SEQUIP ambao ni trilioni 1.2.
Kati ya 2020 2025 ni World Bank. Katika baadhi ya vitu ambavyo vitafanyika huko tunajenga sekondari 1000 katika kipindi hicho tunaziongeza. Kwa hiyo tunaposema kwa mfano sasa hivi transition kutoka darasa la 7 kwenda form 4 ni around 70%. Ujenzi huu utatupa fursa ya kuwa na miundombinu ya kuweza kuwabeba wote. Kwa hata kama tukienda na sera ya 2014 kwamba kila mtu akae miaka 10, na ukumbuke unasema 6 and then 4, ina maana kwanza unaondoa darasa la 7 pale, unaacha darasa moja empty kwa sababu watu watasoma mpaka darasa la 6 alafu wataanza form 1, form 2, form 3, form 4. Ina maana tayari kuna space, alafu ukiongeza na ujenzi huu ambao unaendelea utatupeleka mbali sana. Kuna mradi mwingine wa Boost ambao ni US dollar milioni 200 2021 mpaka 2025, ambao actually kazi yake ni kuimprove quality ya primary education. Tutakuwa tunaotekeleza. Kwa tunaposema tunaenda kwenye miundombinu, resources are at our disposal, kazi yetu ni kumanage kuhakikisha kwamba hela zinakuja kwa sababu zinatoka kulingana na performance. Kwa hilo ni swala ambalo tutalisimamia vizuri, katibu mkuu yuko imara, tutakwenda pamoja, tutaenda zaidi. Kuna mradi na nitataja michache tu, huu wa Higher Education for Economic Transformation ambao ni USD 425, utatekelezwa nao kwa miaka 5. Kwenye mradi huu vyuo vyote vya serikali vinanufaika including Zanzibar. Kwa mfano SUZA, State University of Zanzibar itanufaika. Lakini Institute of Marine Science iliyoko Zanzibar na sehemu ya University of Dar es Salaam, na nilienda kule juzi kukagua, na yenyewe itanufaika. Kwa vyuo vyote vya umma vitanufaika. Lakini sio hivyo tu. Kwa maelekezo ya rais wetu tupeleke campus za vyuo vikuu hivi katika maeneo ambayo hawana higher education institution. Kwa hiyo mikoa ifuatayo sasa hivi itakuwa na campus. Kwa mfano Lindi itakuwa na campus ya University of Dar es Salaam, Kagera campus ya University of Dar es Salaam, Katavi campus ya SUA, Rukwa itakuwa na campus, Mwanza, Tanga, Shinyanga, Kigoma, Simiyu, Ruvuma, Manyara, Singida, Tabora, Mara. Mara kule tunamalizia kile chuo cha Mwalimu Nyerere cha kilimo ambacho kwa kweli kimekaa muda mrefu sana. Hasa tumepata resources hizo ambazo tumezipata, tunaenda kukimalizia kianze kuadmit wanafunzi. Hiyo ni miundombinu kuhakikisha kwamba kuna full access kwa ajili ya education, na huko tutajitahidi sana kufanya kazi ambazo ni za ujuzi zaidi. Kwa upande wa VETA, sasa hivi tutamalizia kila mkoa utakuwa na ile VETA tunaita VETA ya mkoa. Mkoa ambao bado hauna VETA ya mkoa sasa hivi ni Songwe. Kwa hiyo umetengewa fedha. Na VETA nyingine nne zinajengwa Simiyu, inajengwa Njombe, Rukwa na mkoa gani mwingine? Ni Geita na Geita. Mikoa minne, sehemu ambapo kulikuwa hakuna VETA ya mkoa. Kwa hiyo tunamalizia kila mkoa utakuwa na VETA yake, lakini tunaelekea sasa kujenga VETA kila wilaya. Na tumetengewa bilioni 100 kuendelea kujenga VETA katika zile wilaya ambazo hazina VETA, lakini mazungumzo yanaendelea kwa ajili ya kupata facility na World Bank. Na andiko nimeambiwa litaisha lini, Dr. Mbonde? Wiki hii. Na tuna nani possibility ya kupata ili kuhakikisha kwamba VETA zinasambaa nchi nzima. Hii ujenzi wa VETA utatusaidia sana kama tukienda kutekeleza elimu ujuzi na elimu academic, zile stream za ujuzi, kutakuwa na infrastructure tayari ya kuweza kuchukua wanafunzi wetu kusonga mbele. Na sasa hivi wazazi wanataka kuona kule kuna somo. Tunajenga chuo cha TEHAMA. Tunashirikiana na Wizara ya Mawasiliano. Tunajenga chuo cha TEHAMA. So far tuna location Dodoma. Nimeona Tabora wanaomba, lakini Dodoma tuna location iko chini ya Wizara ya TEHAMA, na sisi tuna location na sisi, lakini tumekubaliana hii ni serikali moja. Kwa hiyo tuna funding za HEET zinapitia UDOM, zitaenda kujenga pale, alafu wenzetu TCRA na wenyewe wana resources watajenga. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanaotaka kujisomea TEHAMA, kutakuwa na dedicated college higher institution of learning kwa ajili ya kuwasomesha TEHAMA. Kazi hii sasa hivi ndio mikakati inaendelea. Kuna chuo kikubwa cha ufundi kama Dar Institute of Technology kinajengwa Dodoma. Ujenzi wa awamu ya kwanza utaisha mwezi wa 12. Na ukishakamilika tunaweza tukachukua wanafunzi 1500. Alafu awamu ya pili tukimaliza tutachukua wanafunzi 3000. Wote wanaweza kwenda kupata elimu ya ufundi, quality ya polytechnic ambayo tunayo hapa DIT na Arusha Tech. Na hata DIT na Arusha Tech kuna uwekezaji mkubwa tunaofanya kule, lakini sidhani kama muda utaruhusu kutaja details, labda wakati wa maswali nitajaribu kujibu huko. Tuna mradi wa E-Strip ambao nimesema, ambao tunawekeza sana katika vyuo vya DIT, National Institute of Transportation na Arusha Tech.
kwa ajili ya kuviendeleza. Na mmeona sasa hivi NIT sasa hivi hata namna ya kurusha ndege na nini tunafanya mafunzo hivi. Kwa kwenye infrastructure tunaenda kwa sasa vitendea kazi. Vitendea kazi ni swala la kompyuta. Tunaanza kampeni ya kugawa sana kompyuta. Kwa kweli sasa hivi tukimaliza sensa vile vishikwambi vyote tutavipeleka kwa walimu, zile tablets, kuanza kuona kwamba tunatumia TEHAMA, kwa sababu ukiwa na tablets ile unaweza kuwa na vitabu vyote kwenye tablet moja na unaweza ukasoma ukafundisha. Kwa swala la kuprint na kureprint vitabu gharama inaweza ikapungua. Hiyo itaanzia kwa walimu, lakini kwa vyuo vyetu vya ualimu sasa hivi nadhani ratio ya mwalimu kwa kompyuta imeshafikia tu, tunaenda kwa 1. Yani kila mwalimu anayesoma chuo cha ualimu Tanzania anakuwa na access na kompyuta yake kwa ajili ya kuandaa vizuri kwa ajili ya TEHAMA. Vitabu, swala la uchapishaji bado pasua kichwa, tunazungumza. Huwezi kuamini vitabu vyetu bado vinachapishwa Dubai, vinachapishwa India, printing. Kwa tulijaribu kuwaambia wenzetu kwamba wanapotoa tenda wampe mtu ambaye tayari ana printing machine hapa ili kuencourage wawekezaji wawekeze kwenye printing hapa. Na kuangalia zile gharama gani nyingine zinasababisha printing, unaenda Dubai kwenda kuprint kitabu kinarudi Tanzania hapa ni kitu gani? Hilo tutajaribu kuresolve tunavyokwenda mbele, lakini idea ni kwamba tupate vitabu vya kutosha. Kama nilivyosema, wenye mahitaji maalum vitabu sasa hivi tumeanza kuwa na mfumo mzuri sana wa kutoa vitabu. Lakini kuna innovation moja ambayo tumefanya na ningependa niseme hapa. Wengi mliosoma hapa mmesoma Chinua Achebe, Ngugi wa Thiong'o au vipi jamani? Si ndio eh? Mmesoma Shafi Adam Shafi, si ndio eh? Pengine mmesoma Penina Mhando, lakini tungependa quality ile, ubora ule wa uandishi uendelee. Kwa hiyo tumetenga fedha sasa hivi kwa ajili ya kusaidia uandishi wa vitabu. Kutakuwa na mashindano yatatangazwa. Tumeunda timu inaongozwa na Profesa Penina Mlama. Na imeshafanya kazi, andiko lao revise sasa hivi limekuja mezani kwangu, ambapo ukiandika, wao walisema tuangalie uwezekano wa kutumia riwaya, short stories, mashairi na tamthilia. Huenda tukaanza na kitu kimoja, pengine riwaya. Ukiandika riwaya yako ikiwa nzuri kwa Kiswahili, sisi tutakachofanya tutaongea na publisher, akishai publish tutainunua, tutaichukua yote, alafu tutagawa kwenye ma library yetu. Maana yake nini? Maana ni kwamba publisher hataogopa kupublish kwa sababu anajua soko lipo. Lakini maana yake nini vile vile? Kwamba mwandishi anaweza akapata royalty kwa sababu kitabu kinapouzwa unapata asilimia yako. Ndio makubaliano yalivyo hivyo. Kwa ajili ya kustimulate uandishi. Kwa sababu ukweli tungependa uandishi ule ambao ni wa kina, wenye sanaa kubwa ya kutosha, ambao tulikuwa tunamwona Shafi Adam Shafi. Tulikutana nao wote hao, tukajashauriana namna ya kwenda kufanya hilo. Hilo ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na vitabu vizuri ambavyo vinaweza vikasaidia, vinatunza utamaduni wetu, vinamleta mwanafunzi katika mazingira yetu vizuri, anafurahia, anasoma. Hatusemi wasome vitabu vya nje ya nchi, wasome, lakini sasa na vya kwetu viwepo vya kutosha. Sawa, tunavyo vilivyoandikwa na wenzetu wa zamani kina Nyota ya Rehema na kadhalika. Na mambo yanayoendelea sasa hivi, vitabu viko wapi ambavyo vinaandikwa kwa namna ambavyo tunaweza kuvitumia darasani. Kwa hii innovation moja tumeifanya ambayo tunaamini kwamba itaanza kuchochea watu kuandika na kuwa na hazina nzuri. Mnakumbuka sisi tuna mtu mwenye asili ya Tanzania, Profesa Abdulrazak Gurnah, asili ya Zanzibar, ambaye katoka Zanzibar kaenda Uingereza kufundisha Uingereza kusema Kiingereza, kaandika vitabu vya Kiingereza kapata Nobel Prize. Lakini ukumbuke unaweza kaandika vitabu vya Kiswahili vikatafsiriwa lugha nyingine na bado ukapata Nobel Prize. Je, tumeandaa vipi watu wetu kuandika ili tuhakikishe kwamba na sisi katika dunia tunachangia katika fasihi ya dunia? Hilo ni mojawapo ya vitu ambavyo tumevifanya. Basi haya ni mambo ambayo nilitaka ni highlight. Asanteni sana kwa kunisikiliza kwa muda mrefu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa presentation. Sijui nitumie neno gani, lakini but a very enlightening presentation juu ya mwelekeo wa wizara yetu ya elimu, sayansi na teknolojia.